Akizungumza katika mkutano huo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa Frank Kamugisha amesema Jumuiya ya Wazazi inaunga mkono mawazo mapana ya Rais Samia na ya serikali katika kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam unachukua tahadhari na wananchi wanachanjwa kwa wingi.
Tumemuona akiyafanya mambo mema katika kipindi kichache, tumeyafikia mengi na tumeona nuru njema kwa ajili ya siku za mbele. Tunataka tumpongeze kwenye diplomasia ya uchumi ambayo anaifanya, lakini kwenye kuimarisha mahusiano ya kimataifa, na vile vile tumemuona akitia chachu nguvu zaidi, hari zaidi na mwendo kasi zaidi katika swala zima la mazingira.
Aidha, jumuiya imempongeza Rais Samia kwa namna anavyofanya vizuri katika masuala ya diplomasia ya uchumi na uhusiano wa kimataifa. Kikao hicho pia kimejadili namna jumuiya ilivyojipanga kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama pamoja na kupitia bajeti ya mwaka 2021-2022.
Tunakutana kwa ajili ya ajenda zetu za kisiasa kuzungumzia mustakabali wa jinsi gani ambavyo jumuiya itaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani. Na sambamba na hilo, tunataka kutoa tuzo kwa ajili ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, na tuzo hiyo itapokelewa na mjumbe wa kamati kuu ambaye ni dada yetu Leila Ngozi, ambaye ataifikisha kwake kwa kadri ya maelekezo tulivyopewa, nasi tumelifanya hilo.
Awali akifungua mkutano huo uliojumuisha wajumbe kutoka wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Dr. Edmund Mundolwa amewahimiza wananchi kujikinga COVID-19 kwa kupata chanjo, huku akiwataja wanaopinga vita chanjo hizo kuwa ni wapinga maendeleo.
Wanapiga vita kwa hoja isiyo na nguvu hata kidogo. Wanasema eti watu wa juu wakubwa huko wanataka kutuua. Ni ujinga mkubwa sana. Sisi wote hapa watoto wetu tumewachanja chanjo zaidi ya 5. Uongo kweli? Hizo chanjo zimetengenezwa baba yako au mama yako au mtoto wako, si zimetengenezwa huko nje? Sasa kama hawakutuua kwenye hizo chanjo, yani wamengojea corona ndio watuue? Mbona hiyo hoja haina nguvu? Na nadhani tutapata maelekezo mazuri, na matarajio yetu ni kuwa tukitoka hapa tutaenda kuwahimiza watu wasiochanja wachanje, na sisi wenyewe tuchanje hapa kabla ya kuondoka. Ukichanja nenda kapumzike. Sio unachanja hapa alafu unakwenda kucheza mpira, hapana. Au unachanja hapa alafu unakwenda kulima shamba, hapana. Chanja, nenda kapumzike.
Amina Juma, ZBC, Dar es Salaam.